Bajaji zinatutesa sana. Bajaji zinatutesa sana, hatupata hata hela usie ndugu wangu. Kila sehemu huezinga zihao. Kila sehemu huezinga zihao.
Naitwa Hamza Yusuf na dereva daladala hapa. Mgomo unaathiri kweli. Serikali ndio imeshinda kupanga maamuzi kwamba bajaji na haisi tuwaleka bei moja 500, sawa, kwenda Uswahilini ruti zote 500, na wakati zile daladala zilipi kodi kubwa, sisi tunalipa kodi kwa mwaka milioni 1 na wao wanalipa 120,000. Kwa hiyo tofauti kubwa sana. Kwa hiyo sisi hatupakia abiria, tunalipa kodi kubwa, na vile vile haisi na bajaji zinalipa kodi ndogo. Na ushuru tu kila siku hapa tunalipa 1,200, bajaji hazilipi hata 10.
Lakini katika haya ambayo tunazungumza hivi sasa ni kwamba kwa nini mgomo mliutangaza siku ngapi kabla?
Tulitangaza kama miezi miwili mitatu nyuma, lakini walikuwa wanatupa wiki mbili, wanakimbia wiki mbili,
Sasa unadhani nini kifanyike kwa sababu leo wananchi wanateseka?
Leo ndo watajua kwamba jinsi ya kufanya wao, kufanya kwamba sisi tumekataa wafanye kazi na hizo bajaji, ndio watajua muhimu. Tuligoma kwa njia moja moja, lakini leo mkoa mzima tumegoma. Tumegoma mkoa mzima. Kipindi ya nyuma tulikuwa goma Uswahilini tu peke yake, lakini leo mkoa mzima tumekataa.
Kwa hiyo kilio chenu ni bajaji.
Bajaji wanasajili bajaji, haisi hawataki kusajili. Tunanunua haisi mpya, wanasema leseni hamna. Bajaji wananunua, leseni wanapewa.
Leo nimetumia gharama kuliko kawaida, nimetumia 10,000 kutoka kwa Mrombo mpaka hapa, nimetumia usafiri wa bodaboda. Na nimefika eneo langu hapa nipande haisi niende kazini, nimekosa usafiri mpaka sasa hivi. Nimepitia adha kubwa sana. Kwa Kisongo.
Kazini ni wapi unaenda? Kwa hiyo hapo itakuwaje sasa leo kazini?
Kazini kweli ni changamoto kwangu mimi kwa sababu nimejaribu kuongea nao wananiambia niangalie na nitafutie alternative nyingine niweze kufika kazini kwa wakati. Kwa kweli tunaomba serikali iliangalie hili jambo. Tunapitia adha sisi wananchi wa kawaida.
Wao wanasema wanagoma kwa sababu ya bajaji. Hoja yako ni nini?
Mimi hoja yangu waangalie kutofautisha usafiri wa bajaji, wawape sehemu zao specific kama hizi nani trip za karibu zisiwe za mbali, za mbali bajaji zisiwepo kabisa, yani zitumike kama vile usafiri wa mbadala. Mimi kwa upande wangu naona serikali iliangalia kwa upande wa pili, kwa sababu bajaji kama bajaji huwa hazitoshelezi. Hata kama ukisema leo kama mgomo ulivyotokea wa Hiace, bajaji kwa kweli bado kubeba watu 15, na sisi tuko abiria kwa asubuhi tuko kwa wengi kwa sababu ya majukumu ya kazi. Kwa kweli bajaji hazitaweza ku accommodate abiria wote hao. Hiace na haya magari ya kawaida ya kubebea kuanzia abiria 15 mpaka 20, kwa kweli haya yanatusaidia sana sisi wananchi wa kawaida.
Mimi nimetokea Kisongo.
Kisongo. Umetumia usafiri gani?
Nimekuja hapa na haisi, nilivyoshusha hapa nikaambiwa kwamba hamna usafiri. Kwa hiyo nimefika hapa nataka kwenda nani, maana nilikuwa naenda Ngaramtoni hospitali Seriani. Nimekuja hapa naambiwa kwamba usafiri hamna. Kwa hiyo imebidi nibaki hapa na usafiri wa kurudi nyumbani tena haupatikani. Na mimi nilikokuwa ninakoenda kule sikufahamu, ni mgeni. Ndio mara ya kwanza kwenda huko hospitali. Na mnaenda kwa sababu ya matatizo, mimi mwenyewe ndo naumwa. Sasa nimeshindwa, nifanyeje? Nisubirie kesho labda, na unajua tatizo la ugonjwa halina subira. Unaweza ukasubiria kesho, kesho ikawa zaidi. Je, hapa nifanyaje? Sielewi. Kama tatizo ni bajaji, kwa nini bajaji wasizipangie? Kama sisi wa Kisongo bajaji hazituhusu kwa sababu kwetu kule sisi hazifiki. Sisi kule tunachopanda ni daladala tu. Lakini sasa kama watu wa bajaji wameamua hivyo na watu wa haisi, kwa nini watu wa haisi wasiweke utaratibu na watu wa bajaji waweke utaratibu wao kwamba haisi wapaki hapa, bajaji nao wapaki hapa? Na maana abiria wa hapa kati ambao wanatumia haisi, wanatumia bajaji wachague. Sisi tunaotumia tunaotumia haisi tupande haisi.
Lakini wanasema bajaji ni nyingi zaidi kuliko haisi.
Bajaji zingekuwa nyingi kuliko haisi, hapa usingetuona, wote tungeshaondoka. Lakini bajaji ni chache, na maana hazikidhi, bado ni chache.
Ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu ni kwamba wakae wapate utaratibu unaotakiwa ili kila mtu, ili usafiri uweze kupatikana, kila mtu aweze kwenda, kwa sababu hapa hii hali ya leo ina maana imeshadidimiza uchumi. Mwenye sheli hawezi kuuza mafuta, mwenye soko hawezi kuuza.
Mwenye duka hawezi kuuza, mtu haji huku wala hatoki, wa huku hatoki, wa kule akija huku hatoki kwenda sehemu yoyote. Je, anayeumwa hospitali atahudumiwa na nani? Si watu watakufa leo?
Ukiangalia bajaji haipakii mwanafunzi hata mmoja. Asilimia kubwa wanaoteseka sana ni wanafunzi na watu wa serikalini wanaowahi kazini asubuhi. Sawa, ndio kujazana barabarani. Ukija mzazi na mtoto wako unataka kupanda naye bajaji hawakutaki. Lakini ukija peke yako wanakukubali kukuchukua. Lakini daladala inachukua wanafunzi pamoja na watu wakubwa. Kwa hiyo iko tofauti kabisa na bajaji. Sawa.
Ushauri wako ni nini sasa?
Ushauri mimi naomba tu ni uongozi wa serikali tuangalie bajaji zipangiwe kikomo chake ni wapi. Sawa, isitufuate mpaka mahali tunapokwenda. Maana sisi ni watu wa daladala. Tunafuatilia mpaka sehemu ya mwisho. Sisi tunapakia 500 ruti, wenyewe wanapakia 1000 ruti. Sawa, hapo nakuta wafikishi watu sehemu husika. Ni tofauti kabisa na sisi. Kwa hiyo kiongozi, naomba watu waangalie sisi watu wa daladala.
Aise, hili jambo sio kwamba tumependa sisi. Ni kwamba tulishakaa na uongozi, tukajadiliana nao kuhusu hizi bajaji ambazo zinatunyanyasa, zinatunyang'anya ruti zetu. Tumeomba kabisa, hata mkuu wa wilaya alishakuja hapa tukazungumza naye, lakini ameshindwa kutufanyia kazi. Na tumeshaongea na viongozi wengine wa ruti zote za kwa Morombo, Kusa, Maji ya Chai, huku kila mahali mpaka Ngaramtoni wapi. Tukasema sasa ili tupate haki yetu. Unajua mgomo pia ni haki. Lakini lazima uwe umefuata nini? Umefuata utaratibu. Usigome tu pasipo kufuata utaratibu. Ukigoma, hata kama mfano kama unamdai mtu hela yako, ukamshika shati, hiyo hela huwezi pewa mjomba. Lakini sasa kama umefuata taratibu, halafu kaamua kugoma ili ufanyiwe kazi, mimi naona ni sawa tu.
Kwa hiyo nyinyi mlifuata utaratibu gani?
Sisi tuliandika barua, barua ikaenda kwa mkuu wa wilaya, barua ikaenda kwa hao watu wa LATRA. Wote wana taarifa. Hata watu wa LATRA walikuja hapa juzi hapa. Wakasema jamani msigome, kazi yenu inafanyika. Lakini sasa hizi imekuwa siasa. Kila mara watu wanaongelea hilo hilo lakini hamna utekelezaji.
Sasa mgomo huu utaenda kwa muda gani? Kwa sababu mmeanza leo ambao watu wanaenda kazini, mmeanza leo siku ambao wanafunzi wanarudi shule bwana.
Huu mgomo ni mpaka hapo kitakapoeleweka. Kwa sababu kama ni njaa, tumeshaweka mahindi ndani na ugali huko ndani wa kutosha.
Naitwa Ali Saidi. Yaani bajaji ndio imetukisiri sana. Na bajaji yenyewe hii, unajua bajaji kama vile ya kutoka dampo kuja mjini haimbebi mwanafunzi. Mwanafunzi kutoka bajaji kutoka Uswahili kule dampo mpaka hapa ni 800. Kwenda na kurudi ni 1600. Ina maana mwanafunzi mzazi gani anaweza kuwa anatoa 1600 kila siku? Ukiwa na watoto watatu, 1600 mara tatu ni shilingi ngapi? Utakuwa unalipa kipato cha namna gani? Ingekuwa inachangia basi at least basi kubeba wanafunzi, sisi tusingekuwa na wasiwasi na wao jamaa. Ila wao wazazi wanawatupa watoto kwenye aisi, alafu wao wanaingia kwenye bajaji. Unaona pale kuna ubaguzi. Mimi nataka kumshusha yule mtoto sasa alioingizwa na mzazi kwenye aisi. Na kwenye aisi yangu hii kuna watu wazima na akili zao, wataniona kwamba mimi dereva na akili gani.
Sasa nini serikali ifanye ili mambo yakae sawa?
Serikali inachotakiwa kufanya, iangalie hizi bajaji, ipunguze wimbi wa bajaji, ipeleke bajaji sehemu ambapo hakuna huduma. Serikali imeleta bajaji katikati ya mji. Bajaji umemnyima mtu wa tairi 4 kuingiza gari hapa kuisajili, ukamsajili bajaji wa tairi 3 kuwa katikati ya mji. Matajiri wako wengi sana wana aisi wamezipaki ndani.
Lakini kwa mujibu wa yule mtu wa LATRA anasema katikati ya mji zimesajiliwa bajaji karibia 350 peke yake. Lakini bajaji zilizopo sasa hivi ni karibia 2000 na kitu.
Kwani kiongozi si wao si wanaona? Sio kwamba hawaoni, wanaona. Huyu mkuu wa LATRA alishafuatwa zaidi ya mara 3, mara 4, akaomba ndani ya wiki moja. Hiyo wiki hiyo moja tukaona hapana, wiki moja ni karibu sana. Tukampa wiki ya pili. Wiki ya pili tukaona ni karibu, tukampa wiki ya tatu. Akasema tutafuatilia. Wiki ya 4 akapigiwa simu, apokei simu, kuja kufuatwa ofisini kwake na viongozi wa daladala, akasema ameibiwa simu. Tukajiuliza, kiongozi kama wewe nani atakuibia simu? Yeye ndio kigezo alichokuja naye. Hata juzi alipokuja hapa akasema jamani, tunaombeni wiki moja. Tukamwambia hiyo wiki 4 tulizokupa si nyingi kuliko wiki moja. Akasema hapana. Nikamwambia je, ungekuwa bora hata basi ungeanza toka.
Toka juzi kabla uliposikia mgomo huu, toka juzi ungeanza kufuatilia hii kitu, kwa sababu kuna hizi bajaji zimetoka zingine Singida, zingine zimetoka Moshi, zingine zimetoka wapi, zinapakiwa kwenye masehemu zinaletwa hapa, kwa sababu hapa ni dampo jalalani.